Kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti ya Machakos kikiendelea kushika kasi, mgombea wa kiti cha ugavana Nzioka Waita amesema kuwa katu hatajiondoa katika kivumbi hicho. Nzioka akipuuzilia mbali pendekezo la mrengo wa Azimio la kuwashawishi baadhi ya wagombea kujiondoa na kuwaunga mkono wenzao, akisema kuwa wapinzani wake wanaonyesha dalili za kushindwa.
I Nzioka Waita, mimi Nzioka Waita nimejitolea kutafuta hii kiti ya ugavana na nimejitolea kwa hiari yangu mimi mwenyewe. Kwa hivyo hakuna ushawishi wowote ambao itafanyika ili nimtokee mgombeaji mwingine. Kwa hivyo wale ambao wako na hiyo ndoto, nawaambie waje wanitafute, tuongee, nione mahali nitawaweka katika serikali, kwa sababu kuchukua kiti kwa baraka zake Mungu, neema zake na kura za wananchi wa Machakos, kura tutapata na kiti tutaichukua. Kwa hivyo kama kuna discussion ya stepping aside ama stepping down, waanze kuongea vile ile kazi watapewa mawaziri na nini, ndio washuke, watuachie tuende na hii kazi.
Nzioka aidha alionekana kumuonya mbunge wa Mavoko Patrick Makau ambaye amesema amekuwa akieneza siasa za matusi, akisema kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Sina kiti natafuta Mavoko mimi. Kwa hivyo akizurura kila mahali akitutusi, mimi hainidhuru, it does not affect me. Lakini achunge vile anaongea, kwa sababu atajipata kotini, atajipata na kesi. Na namwambia hivi leo, Patrick Makau, watch your tongue tafadhali. We are not competing for a seat. Mimi sina kina kura nakuja kukuchukulia huko Mavoko. Kwa hivyo maneno yako, matamishi yako uanze kupima, na usimwaibishe Mheshimiwa Kalonzo ukitembea na yeye ukitamka hayo vitu. Sisi tunamjua Mheshimiwa Kalonzo ni kiongozi wa kanisa. Kwa hivyo ukianza kuongea matusi mbele yake unamletea chini hapo chini. Kwa hivyo watch your tongue ama utajipata kotini.
Mgombea mwenza wake Spika Florence Mwangangi akionyesha imani ya kuibuka na ushindi katika kiti hicho, akishikilia kauli kuwa kamwe hawajiondoi kinyang'anyironi.
Firstly, it is unconstitutional. It's contrary to Article 38 of the Constitution, the political right of the individual to elect a leader that they want. It will never happen. Amen. We are not surrendering. We are going up to White House, not just to the ballot box, but to the White House. Yes. Because that is what the people of Machakos want.
Wagombea wengine walioandamana naye wakiwemo Mutua Katuku na Arbanas Ngengele wakimpigia debe Nzioka na Suluhu.
Kwa hivyo nimeamua nitaunga mkono kijana mwenzangu, kijana msomi, kijana mchapakazi, kijana anaitwa Nzioka Waita na deputy wake Madam Florence Muoti Mwangangi Suluhu. Vijana msikubali kutumiwa vibaya, kununuliwa mandawa ndio mrushe mawe mharibu mkutano ya mtu. Tufanye peaceful elections because after tarehe 9 utakuwa Mkenya.
Dennis Mwendwa, Undugu TV.